Tunatoa order. Ati tunatoa nini?
Order. Order.
Kutoka bunge la wananchi Githurai.
Ashikwe.
Owuor anafaa kuwa mahakamani. Yes, I think kuna siku nilikuja hapa na nikasema hawa prophets wa Kasia ni upuzi. One time. Tumeona huyu Anol. Anol sasa amekuwa yeye ni mwizi. Anaponya ukimwi, watu hawana ukimwi. Anaponya malaria, watu hawana malaria. Na wenye wako na malaria hawaponi. One time. Ati tunaona yeye anakuja pale ana perform miracle zake. Anakuja na wagonjwa wake, anawatibu na anawapima na mashine zake. One time. Hebu niwaelezee wewe prophet wa Kasia, wewe unaitwa Owuor. Sisi hatutakubembeleza, na sisi kama bunge la wananchi Githurai tunakemea Saitan na pia tunakemea wafuasi wake.
Takanyanga. Shindwe.
One time. Tunakemea prophet na pia tunakemea wale maprofet wa Kasia takataka wakuja kutudanganya. Sisi tunajua hakuna mtu anaweza tupeleka mbinguni. Mbinguni kama tutaenda, Mungu ndiye anajua. One time. Na hata unaweza mwambia unataka kwenda, akwambie wewe hapana, wewe ni saitani, kaa huko duniani. One time. So wewe ni nani unatuambia ati utatufungia gate? Kwani wewe ni deputy Jesus ama wewe ni deputy God? One time. So Owuor, hebu nikuelezee kitu moja. Ile maneno TV47 walifanya, hiyo ni shadow. Sisi tutakuexpose to the core. One time. Hakuna kitu tutaficha. Tunajua maploti zako hata Githurai haziishi watu, mtu anaishi hapo anasota, sababu kuna saitana anamwendea hapo asubuhi na jioni na hadi saa 7. One time. Akigeuka saitani, akilala saitani, ndoto ni nyoka. Wewe unaweza ishi kwa hiyo plot?
Hapana.
One time. So hebu nikuelezee Owuor, wewe huwezi tuuzia uoga. Na ule Mungu tunaombanga Githurai, wacha ile kaugonjwa kidogo ilikupeleka India, tutakuombea cancer stage 4 ujiponye. One time. Hauwezi kuwa wewe unadanganya watu wamepona, wanaacha ARV, wengine wanaacha hata wheelchair, wanasahau ati hawawezi tembea, wakienda kutembea wanaanguka, wanakufa juu ya depression. One time. Hebu tuongee ukweli saa hii. Hawa mapasta wa Kasia wako hapo juu serikali inawatolerate. Serikali inafaa kuwa very keen, sababu these are the saboteurs who are failing our health system. Sisi tunapea watu ARV, then yeye anaenda anamwambia ARV sio zako, ARV ni za saitani, weka pale, weka bila ARV. Akienda pale anapata ugonjwa imekolea hadi hawezi pona. One time. So you are killing people more than cancer. Nyinyi mnaua watu kuliko ukimwi, mnaua watu hata kuliko malaria. By the way, the first person anafaa kuwa jela kesho. One time.
Awol.
Na tunatoa order. Ati tunatoa nini?
Order.
Order. Kutoka bunge la wananchi Githurai.
Ashikwe.
Owuor anafaa kuwa mahakamani kesho.
Kesho.
DCI hata hakuna kitu ya kuinvestigate. Investigation imefanywa na TV47. Wamesema huu ni mkora, mlaghai, anakuja na ukimwi yake na anaenda na. Sasa hiyo ni gani? One time. Mtu ana stage manage ukimwi, huyo ni mtu anaweza kuua. One time. Tofauti ya Owuor na Mackenzie hakuna.
Hakuna.
Tofauti ya Owuor na Ezekiel mwenye alisema anakufa hii mwezi. Wewe usipokufa tunakunyonga. One time. Hakuna vile utatutishia ati ndio tukuletee sadaka. Usipokufa tunakunyonga. Unajua vitu zingine we should not be tolerating such nonsense. Then unasema Bwana asifiwe. Bwana ya nani? Bwana ya nani? Ni Bwana ya nani anataka kusifiwa?
Bwana ya Ruto.
Sisi tunaabudu Mungu moja. One time. Na huyu Mungu hapendi broker, alipata broker kwa kanisa akafukuza wote. One time. Yeye alituambia tuongeange na yeye direct. Juu yeye ni daddy. Unaweza enda kuambia anko yako akuombee anti yako asikizwe na babako ndio uletewe mkate? Tunaenda direct.
Hapana. Eh.
One time. So nyinyi makasia mapasta wa upuzi wenye hawapendi kuambiwa ukweli, wenye wanalaghai watu wanaweza ponya ukimwi, ingia Kenyatta. One time. Enda uponye watu huko. Na wakipona, my friend, sisi tunakupea SHA.
One by one.
Unajua, hakuna haja tulipe SHA na tuko na Prophet Owuor.
Ikuwe yako.
Atawaponya wote.
One time. Sisi tunaweza amua na tutoe oda kutoka Githurai, watu wote walipe Prophet Owuor pesa ya SHA. Mtu atakuwa tajiri. William Ruto atabujoka. Anaona anapunguza level. Analeta competition. So mi nasema hivi, Owuor, kama unaweza ponya ukimwi, kesho nakuletea watu wa ukimwi 56.
56.
One time.
One time.
Tukianza na ule wa chai.
Chai.
One time. Tukuletee wote wakuje pale uwaponye. Wasipopona tuna hatumunyongi.
One.
Lala na wao hadi tupime tuone uko na ukimwi. One time. Then sasa wewe utuponye.
Hey!
One time.
One time. Tutakupea mpaka bulldozer.
Sio ni solution. Kwanza bulldozer ako nayo. One time. Sisi hatuwezi kuja kudanganya, kwani sisi ni watoto? Wewe unakuja na ukimwi yako, malaria yako, wheelchair yako, wagonjwa wako, then unaleta miracle zako na daktari wako. One time.
One time.
Sio ni upuzi?
Puzi, upuzi.
Mpuzi.
Wakiwa na.